Kwanza tuna maombi kadhaa kwa Mheshimiwa Rais. Moja, Mheshimiwa Rais tungemwomba aweze kufanya mchakato uende kwa haraka kidogo, kwa sababu tuliambiwa sasa marejeo ya kodi itakuwa miaka 2, lakini mpaka sasa bado tunakadiriwa kwa muda wa miaka 7.
Mfanyabiashara yoyote ambaye mauzo ghafi yake yanaanzia shilingi 0 mpaka milioni 4 ndani ya mwaka mmoja haruhusiwi kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Kundi hili la watu hawa ndio wanaitwa wamachinga. Lakini ameenda mbali Mheshimiwa Rais akasema nahitaji mjasiriamali aweze kutumia kitambulisho chake kupata hata mkopo katika taasisi zinazotoa mikopo. Na sasa hivi tunavyoongea wapo katika mchakato wa mwisho wa kukamilisha utaratibu wa kuwawekea wajasiriamali waweze kuendelea kulipa tozo kama ilivyokuwa zamani. Walikuwa wanalipa ushuru wa halmashauri. Magufuli alipoingia madarakani wakalipa tozo standard ya shilingi 20,000, na sasa hivi tunatengenezewa mfumo rasmi wa kulipa kodi kwa kuboresha kiparata ambacho alikiacha hayati John Joseph Pombe Magufuli. Sasa tunakuja kwa ambaye mauzo ghafi yake yanaanzia milioni 4 mpaka milioni 7 kwa mwaka mmoja, kiwango cha kisheria anachotakiwa kukadiriwa ni shilingi 100,000, ambayo 100,000 hiyo anailipa katika awamu 4.
Uendelee kupanga muda wa kuja kuendelea kutuelimisha ili tuondokane na vurugu za kuendelea kuilaumu serikali. Kumbe tunafanya kitu ambacho hatujui, tunaendesha biashara ambazo hazina shule, ndio matokeo yake yanakuwa hayo. Hilo ni moja.
Tuliona kwamba ni jambo jema kwamba wafanyabiashara waweze kupata elimu ya mlipa kodi pamoja na sheria mbalimbali. Kitu nilichojifunza kwanza ni namna ya kujikadiria mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa tayari umeweka biashara zako katika utaratibu mzuri wa kuwa na taarifa za biashara. Kwa hiyo ukishaweka taarifa za biashara, unapokwenda TRA unakwenda tayari umeshakisia kwamba mimi malipo yangu ya kodi yatakuwa ni haya. Kwa hiyo unaenda umeshajikadiria tayari, wala hupati shida, na wala hata muda utakaotumia TRA unakuwa ni mfupi sana, kwa sababu biashara zako na umeziweka katika taarifa mbalimbali.
Nimepata elimu ya kutosha. Awali mwanzoni nilikuwa na hofu au napata wasiwasi pale napoenda kupata makadirio, lakini kwa sasa nimepata elimu ya kutosha kuhusiana na kodi ambayo imenifanya sasa mimi nakuwa imara na sitokuwa mwoga tena kwenye kufanya makadirio kwenye biashara zangu. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi najua wafanyabiashara wenzangu nitakuwa ni mmoja wa wajumbe ambao nitakaenda kuwafahamisha ambao hawakufika kwamba tusiogope kwenda kufanya makadirio tukalipa kodi na pia kutoa zile risiti za EFD mashine, tusiogope kwa sababu sasa tumepata uelewa kuhusiana na masuala ya kodi kwa ujumla.
Kwanza tuna maombi kadhaa kwa Mheshimiwa Rais. Moja, Mheshimiwa Rais tungemwomba aweze kufanya mchakato uende kwa haraka kidogo, kwa sababu tuliambiwa sasa marejeo ya kodi itakuwa miaka 2, lakini mpaka sasa bado tunakadiriwa kwa muda wa miaka 7. Kwa hiyo tunamwomba sana ajaribu kufanya na kupushi serikali angalau iweze kuangalia maslahi mapana ya wafanyabiashara ili uchumi wa nchi uweze kupanda. Kwanza niwashukuru sana FINATAX na Msasa Chamber Law na Chama cha Wafanyabiashara Kasulu kwa ajili ya kutusogezea elimu. Kiukweli wafanyabiashara tumekuwa tukiwakimbia TRA. Yaani wamekuwa wanaonekana kama simba wakati ni binadamu wa kawaida. Lakini kila mmoja unaposikia TRA inakuja leo kwenye ukaguzi unahisi kinakuja kitu ambacho ni tofauti. Lakini kwa elimu tuliyoipata leo nadhani sasa tutaweza kukaa nao meza moja na kujifunza. Nafikiri huu utaratibu sasa, niombe serikali kama itaweza, hawa wahasibu wenye uwezo wa kutoa elimu Za mlipa kodi, namna ya kulipa kodi, namna ya kusimamia kodi na makadirio mengine. Basi kama serikali inaweza, basi ituletee hawa wataalamu wa kutufundisha namna ya ulipaji kodi na mapato mengine, kwa sababu ukiangalia serikali kule mahakamani imeweka mawakili, kuna mawakili wanatetea raia. Sasa wafanyabiashara nao, hili swala nafikiri inaweza kuwa muhimu sana ukizingatia Tanzania wafanyabiashara wengi hawajasoma taaluma za kibiashara.
Wafanyabiashara wamekuwa wakionewa sana, hasa katika kufanyiwa makadirio. Ikaonekana sasa chama cha wafanyabiashara wilaya ya Kasulu itualike sisi Certified Public Accountant Firm kama FINATAX Associate na imwalike kampuni ya sheria ambayo ni Msasa Law Chamber ili tuweze kutoa elimu kwa wafanyabiashara dhidi ya ulipaji wa kodi. Swala la makadirio ana uwezo wa kulifanya mtu yoyote, mfanyabiashara yoyote akiwa sehemu yoyote. Kwa hiyo tumekuja kuwarahisishia wafanyabiashara waweze kulipa kodi au kujikadiria kabla hawajaenda TRA, wao wanajua kiwango sahihi wanaotakiwa kukilipa. Lakini pia hiyo kama haitoshi, wafanyabiashara wanatozwa faini, penalty na riba. Hii ni chanzo cha mapato cha serikali, lakini wanafanya hivi kwa sababu ya kutokujua sheria. Hivyo tumelazimika kuwafundisha sheria, namna gani wanatakiwa watunze kumbukumbu, namna gani wanatakiwa kuendesha biashara zao kwa kucomply na sheria ili wasiweze kupata penalty, wasiweze kupata faini na wasiweze kupata riba.
Kikubwa ambacho wafanyabiashara wamekipokea kulingana na mafunzo ambayo tumewapa, kwa sababu tulikuwa tunashirikiana pia na kampuni ya masuala ya uhasibu, tumeweza kuwaeleza kwamba ni watu gani wana sifa za kulipa kodi kwa mujibu wa sheria ya kodi na ni watu gani ambao hawamo kwenye mfumo wa sheria ya ulipaji kodi, ambao wako kwenye mfumo mwingine wa ulipaji wa ushuru au tozo na mambo mengine. Kwa hiyo tumewaeleza kwamba kwa mujibu wa sheria ya income tax kwamba kwa mtu ambaye mapato yake yako chini ya milioni 4 hawapaswi kulipa kodi kama income tax kama inavyotakiwa. Lakini watu hao wako wamewekwa kwenye mfumo mwingine ambao sio rasmi, ambao kipindi kwa njia moja ama nyingine walirasimishwa kwenye mfumo wa kulipa, walipewa vitambulisho vya ujasiriamali, yani wanaingizwa kwenye mfumo kwamba ni wajasiriamali, kwa wanalipa zile fedha ambazo zilikuwa zimetengwa, au wanalipa kwa mujibu wa halmashauri wanazofanyia kazi, ambapo wanalipa ushuru kulingana na sheria zilizotungwa ndani ya halmashauri zao. Kwa hiyo huo ndio mfumo tulio nao. Lakini pia tuna kodi ambao wanaita wataalamu wa uhasibu wamesema wanaita withholding tax, ambayo ipo pia kwa mujibu wa sheria, ambapo tunalipa kwa wale ambao wanalipa kodi kulingana na pango. Labda unajua withholding tax mwanzoni ilikuwa inalipwa na mwenye jengo mwenyewe. Hilo ndilo lilikuwa lengo kubwa, lakini baadaye serikali ikaona kwamba wale wenye majengo hawalipi ile kodi kama inavyopaswa. Kwa hiyo yule mwenye jengo anaingia mkataba na mfanyabiashara. Yule mfanyabiashara anapopeleka mkataba wake wa pango TRA, ataambiwa alipe hiyo kodi ambayo tunaita withholding tax. Lakini kodi hiyo ambayo ni 10%, lakini kodi hiyo kiuhalisia inapaswa kulipwa na mwenye nyumba. Kwa hiyo yule mfanyabiashara anapaswa kwenda kuikata fedha ile kwenye kodi yake atakayompa yule mwenye nyumba, ambayo kwa hali halisi na hali ilivyo inakuaga ni ngumu sana kuanza kumdai kwamba bana kule TRA wamenikata kiasi hiki. Kwa hiyo huo ndio mfumo tulio nao. Lakini ukiachana na hapo, kuna mfumo mwingine tunaita mfumo ambao mwandishi mmoja hapa amenieleza, mfumo wa majengo. Mtu amepanga, ni mtu wa kawaida, zile fedha ambazo zinakatwa kwenye mfumo ambao umeingiza moja kwa moja kwenye simu. Kwa hiyo unakatwa kwenye simu kila mwezi wanakata shilingi 2,000 au elfu ngapi sijui. Wanazikata moja kwa moja kwa yule aliyepanga. Kwa hiyo lengo likiwa ni kurahisisha kukusanya hiyo kodi. Kwa hiyo ni kodi halali na wanapaswa kulipa, lakini kikubwa tu kwamba wale wenye majengo washirikiane na wale waliopanga kuhakikisha ile fedha wao wanairudisha kwa wale wafanyabiashara ambao wamepanga.